Mko tayari kulinda ushindi wenu? Mheshimiwa Rais, mimi sina wasiwasi, sina wasiwasi hata chembe. Mheshimiwa Lowassa, baada ya kuhesabiwa kura, waibe watakavyoiba, Mheshimiwa Lowassa ni rais wa Tanzania. Na kwa Zanzibar wanasema hivi kwamba watampa kura nyingi sana Mheshimiwa Lowassa. Lakini pia wanasema wao washafanya maamuzi, iliyobaki kesho ni kuthibitisha tu kama Maalim Seif ndio rais wao. Na wamesema wanajua njama za CCM zote kabisa, lakini hawataruhusu hata kura moja kuibiwa. Sasa na nyinyi mko tayari kuibiwa? Mko tayari kuibiwa? Hawa wana njama nyingi, lakini nawaambieni wananchi wa Tanzania, ondoeni woga, ondoeni woga, kapigeni kura, linda kura yako, sawa sawa. Na nataka nimwambie ndugu yangu, rafiki yangu, rais, mpaka sasa hivi ni Rais Mrisho Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Kikwete, umenishangaza sana, umenishangaza sana. Kesho Watanzania wapiga kura, leo wateua makatibu wakuu na kuwaapisha leo. Unawapa ujumbe gani wa Tanzania? Unatoa ujumbe gani kwa Watanzania? Mheshimiwa Kikwete, chonde chonde, muda wako umekwisha, muda wako umekwisha, muda wako umekwisha. Usifanye lolote lile la kutaka wewe uendelee kwenye urais wa Tanzania. Kikatiba muda umekwisha, muda umekwisha. Haingii akilini kwamba kesho unaondoka, leo unateua watendaji wakuu wa serikali. Unatupa ujumbe gani wa Tanzania? La pili nakwambia Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Kikwete, kama alivyosema Bunge, ulikabidhiwa nchi ikiwa na amani, ikiwa na usalama, tena kwa heshima zote. Tafadhali, tafadhali sana, wewe ndio mpaka sasa hivi amiri jeshi mkuu, ndio kwenye amri yote ya majeshi. Tafadhali usiatie majeshi yetu mgogoro na wananchi, sawa sawa. Usitie majeshi yetu. Wewe tunakukabidhi tu kwa amiri jeshi mkuu basi, lakini wenye majeshi ni Watanzania wenyewe. Tafadhali ondoka kwa salama usalimini, ondoka kwa salama usalimini. Yakiandaliwa machafuko yoyote, watu wakauana, wewe utabeba msalaba. Mzee Kingunge nakuheshimu, Mzee Kingunge akakuheshimu, atakwambia wananchi wa Tanzania hawatafurahi. Mimi nakwambia wallahi utakwenda The Hague kabisa, utakwenda The Hague. Nakwambia kabisa, ili hatuna mchezo, hatukubali damu ya watu imwagike, alafu wewe ustaafu kwa raha, hutakuwa na raha. Waheshimiwa wana Dar es Salaam, tafadhalini jiandaeni vizuri, mfike mapema kwenye vituo, sawa sawa. Na tafadhalini sana msivae sare ya chama chochote, sawa sawa. Msivae sare ya chama chochote. Hao jamaa wamechanganyikiwa, wamenunua sare za mama zetu ili wavae, ili ionekane ni sisi UKAWA ambao tunataka kufanya fujo, lakini fujo unaleta wao, sawa sawa. Kwa hivyo kila mwanachama wa chama cha UKAWA tafadhali asivae sare ya chama chochote. Tunaelewana? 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 Pili, nasema kwa mujibu wa sheria na kanuni, hatua zote kuanzia katika sehemu ya kituturi cha kupigia kura, lazima wakala wa vyama wawepo. Sawa sawa, sawa sawa. Wakati wa kuhesabu kura lazima mawakala wa vyama wawepo. Sawa sawa. Wakati wa kujumlisha kura ni lazima mawakala wa chama wawepo. Sawa sawa. Mawakala wetu tunawaambieni, msije mkakubali kutolewa katika hatua yoyote ile, ni haki yenu. Sawa sawa, ni haki yenu. Haya maneno sijui kujumlisha kwa peke yao tume, hatukubali, hatukubali, hatukubali kabisa. Sawa sawa, sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana, nashukuru.
Namshukuru sana na ndugu zangu wa Jangwani, ndugu wa Tanzania, rais wetu mwishoni atakuja kuwaaga wa Tanzania, sawa? Atakuja hapa kuwaaga na kuwaeleza atakalotaka kuwaeleza kwa dakika 2 au 3 hapo baadaye kidogo. Naomba sasa nimlete makamu wa rais mtarajiwa Mheshimiwa Babu Duni. Babu Duni, karibu sana uje useme na wana wa Jangwani hawa. Karibu sana baba.